Masala ya taati ya dukhan, uvutaji wa sigara. Mashekhe wengi wa bid'a wanavuta sigara na wanasema ni makruh, hadha makruhun. Kweli uvutaji wa sigara si mzuri sana, pana karaha pale, lakini haijafikia tahrimu. Kwa sababu gani? Kuna aqwal shadha za al-Ahnaf, Mahanafia na baadhi Shafiia, wanaona kwamba sigara haina neno, na ile nahwa wanaoipata, ile stimu wanaoipata kwenye sigara ni kama stimu ya chai, ni kama stimu ya kahawa. Wamefumbia macho kabisa dalili zote za kuzungumzia madhara ya uvutaji wa sigara na uharibifu wa mali, madhara ambayo watengenezaji wa sigara wameambiwa waeke onyo, ili ukivuta ukapata kifua kikuu ukafa, usiwashtaki watu. Ulishaandikiwa kuna onyo, ni hatari kwa afya yako. Sasa vuta fegi tu, ukipata kifua kikuu watajaribu kutibu, ukifa ni kuzikwa tu, hakuna fidia. Hata watengenezaji, pana watu wamefumbia macho. Ndio mijishekhe ya kikurafi na makurafi wengi wavuta sigara. Wallahi sigara uzipate katika misikiti ya sunna tu, huko ukhurafini huko ni watu wa fegi wanagongeana mpaka msikitini. Oya kichungi hicho wakitoka msikitini, wengine kwenye udhu bwana. Hivi nyinyi hawa watu wa bid'a mnawaona? Hebu angalia Ramadhani, wanaanza kufuturu na sigara bwana. Dude limekaa msikitini na kiburi chake ba, ba, ba. Ah, wewe uoni haya? Hakuna tende shekhe, hakuna maji. Ni fatua hizi wanafataa wenyewe, shekhe wake amesema makruhu. Na kuna mashekhe wamevuta sigara mpaka sura zimebadilika. Wengine nitawastahi, ni mashekhe wakubwa wa nchi hizi, macho mekundu, utafikiri wavuta bangi. Waambia shekhe anapiga sigara nyota yule, maana zile zingine zote hazimfai tena, sijui sport, sijui nimesahau majina pia mimi. Anapiga ile nyota ambayo haina kichwa, huku twende huku twende.